Kusema Rais Uhuru Kenyatta anataka kufanya hizo 4 agenda. Anataka kufanya BBI kuleta amani katika nchi. Na hii amani akiileta ni kwa manufaa yetu sisi yote. Lakini mahali fitina iko ni kwetu sisi wanajubilee kupigana kwa maneno ya 2022. Kwamba mtu amekuja ni siku mbili ndio siku tatu imepita. Si leo ni tarehe 11. Uchaguzi ilifanyika 2 years ago. Imebaki miaka 3. Kwa hivyo usiseme una mipango ya 2022 unaona utakuwa inconvenience na BBI. Ndio tunasema hii punguza mzigo ilikuwa ya wale walikuwa wanapigana na BBI ya Uhuru Kenyatta. Na mlisikia wakijitokeza wakisema ndio wako huko. Kwa hivyo tunasema serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ipewe nafasi, wakishikana na hii rafiki yake Raila Odinga watutengenezee BBI, na tunauliza wananchi tuwe na imani na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Akikuja atuambie hii ndio barabara, hiyo ndio tutafuata. Akikuja atuambie nchi inasimama namna hii, hiyo ndio tutafuata. Wale wengine ambao wanataka kufuata barabara zingine tutawapea nafasi pia waseme yao, lakini kwa heshima. Si ni sawa sawa?